Baada ya sekeseke la muda mrefu sana lililokuwa likimhusisha producer kutoka Kenya Magix Enga pamoja na Harmonize juu ya wimbo wao wa Uno kuwa na kesi za hapa na pale mpaka ikapelekea wimbo ule kufutwa YouTube, na Enga akawa anataka kukili kwa Harmonize juu ya tatizo ambalo linaendelea baina yake yeye kuhusiana na Harmonize kukopi biti na kulifanyia wimbo wake wa Uno, na Harmonize alikuwa amekaa kimya kidogo, akawa busy na mambo yake mengine, hususan na akatoa kushoto kulia. Lakini hivi sasa tunavyozungumza rasmi, producer ameamua kusamehe jambo hili ambalo lilikuwa linaendelea na ameurudisha wimbo ule, na hivi sasa wimbo upo YouTube na umerudi video pamoja na audio. Na kama tunakumbuka, producer huyu alisema kwamba anahitaji mazungumzo na hahitaji pesa yake yoyote, anahitaji tu heshima ifanyike. Sasa mpaka hivi sasa yawezekana wamekaa meza moja na wamefanya mazungumzo na tatizo limeisha na wimbo umekubaliwa kurudi. Kwa sasa upo na unaendelea kutazamwa na unaendelea pia kusikilizwa. Kwa hiyo tofauti iliyokuwepo baina ya Harmonize pamoja na producer huyu kutoka Kenya imeisha, na kulithibitisha hilo, Magix Enga kwenye ukurasa wake kawa ameposti kurudisha wimbo wa Uno na akasema "everybody say Uno", akaweka bendera mbili pale ya Tanzania pamoja na Kenya. Mwisho siku akasema "now available on YouTube both audio and video." Sasa tatizo hakuna tena, Harmonize pamoja na huyu producer mambo ni shwari, na hii pia na yenyewe imeenda imethibitishwa na meneja wa Harmonize ambaye Mjerumani 255, naye amesema kwa sasa Uno ipo mtandaoni, imerudi, unaweza ukaendelea kuitazama na kuisikiliza pia. Na mpaka hivi sasa Uno imefikisha views milioni 3. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Bongo Leo.